Si bibi yake iko. Mimi naamka naenda kuongea na watu wa Simba. Tafadhali mchukue huyu mwanamke Okecha, alikuwa mtu anafanya kazi kwa kaunti, patia yeye kazi. Watu wananiambia kwenda huko hakuna kazi tunapatia mtu kama huyu. Now you are telling me I give you 30%. We must force Simba to give you what you want. Hatufanyi mchezo sasa. Ntoigo kora gosori. Ototagete obogambi bwa masikani. Mwego mwana oyo bwe pikipiki ekiakwanaga. Tiga mbatebi. Nakorire siasa for 24 years no mwaka minto. I have never one day picked a plan to organize kwenda goita abantu. Momanya koimoka bono Gusii motagete ebe buna kwerende war zone. Motagete abanto abamura barigigwa baicha baegwa chibesa baegwa na emioro barigia abanto botuko babaita. Simba omwana bwarati tagoitera amanyinga, tagoitera amanyinga abanto. Omonto ogokorama mwabere monto taiyo kwaramete na inche naramete buna Ongwae, Ongwae otwabeire. Naye abanto bagokorama babere babere nki ogochiera ekanisa. Wa eneo wakilishi la Kitutu Chache Kusini, Kitutu Chache Kaskazini, na mimi kama seneta. Kuna changamoto mingi sana ambazo zimekutukabidhi hapa kwa Kisii County, haswa kwa maeneo haya mawili ya Kitutu Chache Kaskazini na Kusini. Tumekuja kuwa na huu mkutano. Tungependa kumuuliza gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati, ambaye tulimsaidia tukakuwa pamoja, tukauliza hawa wananchi tuwe na mkutano ili asikie vile hawa wananchi wanazungumza. Hatuna ubishi naye kwa uongozi wake kwa sababu amechukua ushukani. Tungependa asikize hawa viongozi, awazungumzie, awaambie ni maendeleo gani ataleta kwa maeneo yetu na watu wa maeneo ya Kitutu Chache Kusini na Kaskazini wangependa kumsihi awachane na wafanyikazi wa kaunti ambao wanafanya kazi kwa county government kutoka haya maeneo mawili. Tungependa kumwelezea sisi hatuna shida kabisa na yeye. Heshima yake ya uongozi, akiongoza vizuri tutamsindikisha, atamaliza miaka 5 yake, na akiendelea kufanya vizuri zaidi tutamwambia aendelee na ingine 5 amalize 10. Lakini asipobadilisha mienendo yake na nyadhifa zake na plani zake vile anatuongoza, tutaanza kampeni mwaka ujao. Na ajue mimi ndio nitasimama ugavana. Na wakati huu siondoki, nitaenda mpaka kwa debe ndio tujue mwanaume ni nani. Kwa sababu hatutafuti uongozi kwa sababu ya viti, tunatafuta uongozi ili tubadilishe maisha ya wananchi wetu ambao maisha yao yamedhoofika na wananchi wanalia, na hatutaki ubishi. We will support you, Mr. Governor, if you do an excellent job. We will guide you, we will advise you. But if you don't listen to us, we will walk away and we'll start planning how we are going to remove you from power, whether you say you have money or you have no money. Kumalizia, ningependa kusema hivi. Ningependa kumuuliza gavana, kisheria kuna viongozi wale contractors walikuwa wanafanya kazi ya serikali, serikali ya county, wameenda mpaka Control of Budget, wameenda Auditor General, wameenda EACC, wameenda Central Bank. Umeambiwa lipa wao pesa zao, kwa sababu hawa watu waliomba loan, waliomba pesa kwa marafiki, walitoa pesa kwa eviombe, sasa wameshikamana, wengine wao hawana kitu ya kufanya. Simba akana abantu tata chibesa chabo, besa chilitali chao. Bakane, aye bakane nonye 20,000, 20,000. So that abantu aba batokonye ase county, abantu aba bakanera abana babo madeni, naende abantu aba bakore ki? Babe ng'a obare in a place ase governance ya county government egokora egasi engiya.
Inche buna mosinto bwonyonka na akeru chikura na abanto bakondorera amabera, inche tingotenena oimokie chinyimbo orangerie abana oche stadium ng'a nabwo ogokong'onta ng'a nari barore na omogambi ore. When you beat innocent and useless people to the pulp, it shows your weakness as a leader. Leaders don't beat people. When you are a leader, you discuss, you negotiate, you discuss until finally you say, we agree to disagree to agree. Jambo la mwisho, ningependa kumsihi rais wa nchi hii Mheshimiwa William Ruto, tunakuheshimu kama rais wa Kenya. Najua umeendelea kuteua maafisa wale wakuu na wengine wa vyeo vya chini. Tungependa kukusihi tafadhali uangalie jamii ya Mkisii. Wewe tulikupigia kura, ingawa mimi kusema kweli nilipigia Raila, lakini unajua ningepigia wewe kama nilikuwa nimekubali nitakusupport. Your Excellency, the Kisii community has a lot of hopes on you. Please, with the team you have in Kisii, consult them, even me, consult me. You don't have to employ my relatives. We will tell you who are the right people you can employ. You have the national government system. Please don't abandon the Kisii community. Na nini ngwere gokwana kende? Mutigare buya Nyasaye oyo.